Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kuwa ni kitu kidogo sana, lakini imekuwa bonge moja la issue. Hongera sana.
Asante.
Kama unaweza kushare na sisi the whole budget ilikuwaje, kwa sababu ulianzia kwenye grocery, this time imekuwa kubwa sana.
Yaani siwezi kuongea.
Really. Na nakumbuka last time tulikuwa tunapiga story kwa unasema kuna baadhi ya vitu vimetoka Dubai. Kuna unaweza kushare pia na sisi baadhi ya vitu ambavyo ulivitoa kutoka Dubai ambavyo vipo hapa sasa hivi?
Ya muziki.
Okay. Ambao pia umekugharimu pesa ngapi za kibongo?
Sipendagi sana kuongelea hivyo vitu.
Nice. Oh, okay, on point. Tumezoea kama pub au sehemu zingine za starehe zinakuwa zina package ya wiki. Tuambie package yako ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unakuwa una provide nini na nini?
Yaani kwa sababu ndo kwanza tumeanza, hatujapanga chochote, ila klabu tulipanga kwamba tutakuwa tunafungua kuanzia Jumatano.
Okay.
Jumatatu na Jumanne hatufanyi kazi. Kazi club.
Na kwa nini Jumatatu na Jumanne haufanyi?
Of course wewe unapumzika. Kwa hiyo nje ndo kutafanya kazi. Klabu itaanza Jumatano.
Sawa. Kulikuwa kuna ugumu wote wa kupata vibali kutoka serikalini labda?
Kiukweli hapana. Hakunisumbua kwa sababu nilikuwa nimeshashughulikia muda mrefu na nilikuwa najua vitu gani wanataka. Kwa hiyo ukitimiza yani wanavyovitaka hawasumbui kukupa kibali.
Na umetumia muda gani kuhakikisha kwamba unavipata vyote kwa pamoja?
Muda almost kama miezi 6 hivi.
Kwa hiyo idea ya kuikuza kwa kiasi hiki hapa uliipata mwanzo wa mwaka gani au mwaka gani uliipata, na baada ya kuipata ulimshirikisha nani wa kwanza, majibu yake yalikuwaje pia, na process za kwanza kufanya hii kazi zilikuwaje?
Ni mwaka juzi nilikuwa na pub mbele ndogo ndogo hivi. Kwa hiyo nika naona ile watu ambao wameipokea wateja nini. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye kitu kikubwa? Nini nipanue kidogo.
Nice. Kuna mkono, kwa sababu at the moment ulikuwa uko kwenye mahusiano, kuna mkono wote wa Dogo Janja ambaye alikuwa ni mumeo?
Sasa hayo mambo ndo sipendi kuyaongelea.
No, tunatamani kushare. Unajua wakati unaianza hii process ulikuwa kwenye ndoa, so obvious unajua shemeji atakuwa anachangia ushauri, pesa, chochote ambacho alichangia kwa namna moja au nyingine. Tukisema mkono tumaanishi pesa peke yake.
Of course ana mchango wake, yeah.
Ambao unaweza kushare na sisi.
Hivyo vitu ni private sana, siwezi kuongea.
Nice, on point. Sasa hivi umefungua pub, akihitaji yeye kuja kufanya kazi hapa na show yake au labda na event yake, yuko allowed?
Sana kabisa.
Na yeyote yule ambaye yupo hapo kwa ajili ambaye pengine una ugomvi naye ama una matatizo naye.
Yaani mtu yoyote anaruhusiwa.
Nice. Kwenye hii uzinduzi wako tumeona wamekuja wengi sana wa Bongo Movie. Watu wa Bongo Flava ni kwamba haukuwaalika kwa kiasi hicho au nini?
Yaani kiukweli sikupata nafasi ya kualika watu. Kwa hiyo wasanii ambao wamekuja ni watu ambao ni watu wangu, nashirikiana nao kwenye mambo mengi, kila siku tuko pamoja, hata kwenye vitu vyao naendaga bila hata wao kunialika. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa kama ndugu, kama family. Yeah, lakini kusema eti kwamba sikualika Bongo Flava, hata Bongo Movie sikualika, lakini wamekuja kunisupport.
Kwa hiyo unaamini kwamba watu marafiki zako wengi wanatoka Bongo Movie?
Nadhani kwa sababu ni watu ambao niko nao kila siku, tunafanya kazi moja na hivyo Bongo Flava sio sana, japokuwa wako ambao tunafahamiana nao. Huduma zote, huduma za chakula, vinywaji zinapatikana.
Tutegemee Ireneuwoya atakuja na hoteli labda baada ya hapa au kuja na club kubwa, kumbi kubwa.
Of course, yani kama ulikuwa kwenye akili yangu na plan kitu kama hicho, kama hoteli yangu.
Okay? Tumezunguka humu ndani tukakuta kuna sehemu ya juisi, alafu ina picha mdogo wako. Umemtengenezea mdogo wako shavu la namna hiyo?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo atakuwa anauzia papa ama ana branches sehemu nyingine.
Anazo sehemu nyingine lakini nimemwambia na hapa aweke.
Okay. Unatamani kuona wasanii gani hasa wakikuunga mkono kwenye hili? Sababu hapa tunaona baadhi ya wakina Shilole wamekuja na nani?
Wote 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 kwa ujumla.
Unahisi itakinzana na baadhi ya wastaa wenzako ambao wanauza vyakula kama Shilole, wakina Aisha na wengine?
Hapana, kwanza tena Shilole ni mtu ambaye ananishaurigi sana. Hata nilipokuwa na sifungui labda hivi napeleka mbele, ananiambia fungua bwana, fungua. Kwa hiyo sio tatizo.
Okay. Mwambie Mtanzania mna akaunti rasmi ya hii ama wanawezaje kufika hapa kwa mtu ambaye yuko mkoani anatamani kuja hapa?
Yeah, tuna account Instagram inaitwa Last Minute Launch na tunafika hapa ni Sinza Mori, Katisha kama unaenda Wanyama utaona kibango la Simenti.
Okay, mtu anasema nikienda pale nitamkuta Irene Uwoya siku moja anihudumie, inawezekana?
Kwa nini siwezekane bwana, mimi natafuta hela.
Kwa utakuwepo kwenye kutoa huduma. Sawa, na sisi tukushukuru. Lolote la kumaliza na mashabiki kwa kusupport namna yote?
Na nachoweza kusema kwamba nimefurahi na wapenda sana na nashukuru kwa support wanaonionyesha siku zote, hata kama na binadamu na mapungufu yangu, lakini bado still wananisupport, na leo walivyokuja kwa wingi mimi mwenyewe sijaamini. Kwa hiyo nimefurahi na nashukuru sana na waendelee kunisupport.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.